Majina naitwa Juma William Mazugi, ni mwenyeji wa mtaa Mwenge na ni mkazi wa Mwenge D. Nimekuja hapa kupiga kura. Kwa kweli zoezi liko vizuri, hakuna shida yoyote, mazingira yako vizuri, kuna usalama wa kutosha tumeona. Pia nakutana na mheshimiwa hapa mbunge, naye amefika kupiga kura.
Kevin Elias Mtundu, mtaa wangu ni Wesangu, ila naita kata yangu ni Asanga. Katika uchaguzi huu mimi naona tatizo lote huko sahihi na tunaenda wema na sione vurugu yote, mambo yanaendelea vizuri, kila mtu anamchagua mtu anayemtaka na mambo yanaendelea. Kuangalia kwenye majina, unajua tuna wazee wetu wengine macho hawaoni, kwa maandishi yaliyopo hapa, mwingine anaweza akashindwa kupiga kura kwa sababu jina lake halioni. Maana imetokea hapa, tungekuwa tulipewa namba toka muda kwamba wewe namba yako ni namba fulani, mtu angefika tu, bwana, mimi namba yangu ni 200, angefika na kutaja namba yake. Sasa wengi wanashindwa kuangalia, yani maana hii kopi iliyopigwa hapa majina mengine yamefutika.
Kwa majina naitwa Salima Jackson Makashi. Changamoto haipo. Nimefurahi tu kupiga kura na kumchagua kiongozi ninayempenda.
Naitwa Neema Mpangala. Zoezi naliona linaendelea vizuri. Acha kuwashauri wachague wanayemhitaji.
Naitwa Eston Ruvanda, nakaa Mwenge. Zoezi la kupiga kura kama ndio hivyo, tumeshamaliza, ni nzuri, inaenda vizuri. Tumemaliza ndio tunaondoka. Moto kwa kweli hamna, tunasubiri matokeo.
Kwa jina ninaitwa Steven Benson Msawile. Nimejisikia kuja kupiga kura kufuatana kwamba jinsi tunavyoishi maisha haya ni lazima sana kuwa na viongozi ambao wanastahili.
Kwa James Thomas Mwampashi, ni mkazi wa Sangu, kata ya Sanga. Changamoto, labda nianze na changamoto. Changamoto zilizopo kwa uchaguzi wa mwaka huu, moja ni kwamba kwa process kama niliyoiona kule kwa majina, yaani ni bora wangetuambia kuhusu namba tu, yaani unavotoka kwenye kuandika wanakuandikia namba yako na kuondoka, hiyo ilikuwa ni rahisi. Kwa sasa hususan wengi watapoteza wapiga kura kwa sababu ya majina kama hayo, kwa mfano kama wazee, watu wengine hawajui kusoma, kwa hiyo hilo linaleta changamoto.
Mitaa inaamua.